Tanga oye! Tanga Women Gala oye! Five Brothers oye! Wakina mama mnaojipenda na kujiamini oye! Mheshimiwa Naibu Meya, mkurugenzi wa Five Brothers, dada yangu kipenzi Latifa, nakupenda sana. Hebu mumpende sana huyu dada. Lakini wanawake wote mliomo humu ndani nawapenda sana. Lakini mimi sipendi tu mwanamke ili mradi mwanamke. Nampenda mwanamke anayejiamini na kujitambua. Kwa maana hiyo mimi nawapenda kwa sababu mnajiamini na kujitambua, na ndio maana jioni hii mko hapa. Hongereni sana. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye jioni hii kwa kadari yake ameipanga iwe hivi. Na mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na katika maisha yangu ninayo ratiba, lakini ratiba kuu anayo Mwenyezi Mungu. Napanga ratiba, lakini ratiba kuu anayo Mwenyezi Mungu. Nilikuwa na ratiba yangu, huyu bibi akanipigia simu saa 6 kama sikosei au saa 7, si ndio? Ananiambia kuna wanawake tuna jambo letu. Nikasema mradi kuna watu na mimi nimo, wala usijali. Na leo niko hapa, nimefarijika sana kwa sababu kwanza kuongea na wanawake wenzangu, lakini pili kujifunza. Nimejifunza tangu nimekaa hapa, nimejifunza. Mimi Safia Jongo kwanza ni Mzaramo. Sasa Mzaramo na Mdigo mule mule tu. Ni hili gwanda tu nimefanya, siwezi kupaka piko, lakini napaka kidogo kidogo. Lakini maisha ya Mdigo na Mzaramo tofauti yake labda ndogo sana. Tunashabihiana katika maisha. Ila wenzenu tulitangulia kidogo kuamka. Lakini mimi mama yangu alinifundisha tofauti. Mama yangu alinifundisha kumheshimu mume, lakini alinifundisha kujitegemea. Ili wakati naendelea kuishi na mama yangu na mume wangu tuheshimiane na tupendane, lakini sio anifikie mahali aendelee kuishi na mimi au niendelee kuishi na yeye kwa sababu tu inabidi watoto watapata shida. Hapana. Na alikuwa anasema kwa kinywa kipana, hapana. Akikutesa rudi, nimekufundisha kupika vitumbua, utapika na mandazi na chapati, tutaishi. Mwingine ataona huyo mwanamke ana tabia mbaya na kushinda usivumilie, lakini wanawake wengi wameteseka ndani ya ndoa kwa sababu ya kubweteka. Na huu ukatili wa jinsia tunaoongea, chanzo chake ni wanawake kutojitambua. Wanawake wengi tunakutana na changamoto nyingi za maisha. Mimi wanawake wanakuja kwangu, mume wangu hahudumii watoto, unafanya nini wewe? Mimi si mama wa nyumbani. Mama wa nyumbani manake nini? Hayupo mama wa nyumbani. Yupo mama wa nyumbani? Hayupo mama wa nyumbani. Hayupo na hata kaa awepo. Na nimefurahi dadangu Asma anasema nyie ni mabalozi, kawaamsheni. Mimi mama yangu kama kaka yangu Bendera alivyosema, mama yangu enzi hizo mpaka leo mimi mama yangu anajenga, mpaka leo yuko kitandani, kitandani kabisa, ana stroke, lakini anafanya biashara na stroke yake. Sasa wewe ambaye una miguu unatembea, unashindwaje kujihudumia? Unashindwaje kuzitafuta fursa? Mbaya zaidi, fursa zinakuja mpaka miguuni kwenu kama hizi. Jamani, hii Women Gala ni fursa. Fursa wanasema sisi Wazaramo tunasema mguu wa kutoka mtume kauombea. Nyinyi sijui mnasemaje? Sasa mguu wa kutoka mtume kauombea. Hii biashara unayoifanya kwa kutumia nafasi kama hizi kubwa Kabisa ambalo tunatakiwa tulijue kwenye hii Women Gala ni networking. Nikisema what networking Kizalamu, sijui Kidigo networking ni nini? Mtandao, unajitangaza, unajipambanua, watu wajue Safia Jongo ni nani. Safia Jongo ni nani? Mimi nawaambiaga watu wote, mimi hata ukiniweka uvunguni watu watajua kuna mtu hapo chini. Kwa sababu sikubali, lazima dunia ijue nipo. Unipe fursa, usinipe fursa, utajikuta tu unanipa fursa. Sasa wanawake wenzangu, tumepewa fursa. Mwanamke mwenzetu amekaa ameifikiria na mmeiona plani yake, yani nimempenda zaidi leo. Mtu ambaye anaona mbali mbali sana, lakini ameongea kitu muhimu kweli, raha, afya ya akili. Sisi watu wa pwani bwana tunapenda raha, kweli si kweli? Watu wa pwani tunapenda raha, kwamba ufanye kazi ufanye nini, lakini mwisho wa siku lazima upate raha. Kwa hiyo ukiwa ndani ya ndoa lazima hiyo ndoa ikupe raha, lakini ukifanya biashara watoto wasome, lakini mwisho wa siku wewe mwenyewe upate raha. Sio unafanya biashara afu ukipita huko dela limepauka, kumbe unakusanya tu na wakusanyia watu, na wewe mwenyewe tuwe tunajikumbuka. Usipojikumbuka, mwisho wa siku tunaharibu vizazi vyetu. Na ukiharibu kizazi chako unaniharibia mimi au unaniongezea kazi ya ziada. Tanga tuna changamoto nyingi. Nimeitwa kuongelea Women Gala, lakini kwa sababu mimi ni msimamizi wa ulinzi na usalama, nitakuwa sijitendei haki kama sitaongea na wanawake wenzangu. Tuna changamoto kubwa sana ya malezi ya watoto. Mimi nimesoma kabisa shule, lakini nikirudi shule na zamu yangu ya kukanda mandazi, si ndio? Ina leo mpaka leo hii mimi ukinipa mandazi napika jamani. Yes, kwa sababu ndio kilichonikuza. Na mpaka leo ukienda kwangu pale gerezani utakuta nina kamgawa jamani, napika maandazi. Kwa sababu mshahara huu bila kujihangaisha na vitu vingine hautoshi. Lakini mimi nilivyokuwa nafanya kazi Central, napika mandazi na beba kwenye ndoo nafunga, yani napata oda. Sababu najua mandazi ya Kizaramo na ya Kidigo yanafanana, nazi na iliki. Sasa ile nazi na iliki watu wa bara wakila lile andazi, kesho kama leo nilikula mawili, kesho naomba manne. Umeelewa na maana networking sasa. Kwa hiyo kwa kupitia nafasi hii, zile bidhaa zako zitengeneze katika mfumo unaotakiwa. Weka na kakaratasi pale kanakuonyesha namba yako ya simu, ili mtu akienda akitumia ile bidhaa akirizika, kesho atafanya nini? Atarudi. Uwepo pale kwenye uwanja au usiwepo. Chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Kwa hiyo tuitumieni hii nafasi vizuri. Hakikisheni mnajiandikisha upate TIN number. Muhimu sana. Au nyinyi mnajiwaza mko kidogo, mko wadogo? Sasa niwaambie nisiwaambie? Mko tayari kuambiwa? Tanga inakuja kuwa kubwa kuliko Dar es Salaam. Dar es Salaam ina bandari na ndio iliyofanya bandari Dar es Salaam ikue zaidi. Tanga bandari ndio hiyo, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kishatuletea. Bandari ya Tanga imeongezewa ukubwa. Miezi mitatu ijayo bandari ya Tanga inafanya kazi sambamba na bandari ya Dar es Salaam. Sasa fursa hii tusichezee wanawake wenzangu. Sasa Tanga wao wana bandari, Tanga wana bandari, Dar es Salaam wana bomba la mafuta. Sasa bomba la mafuta linatoka Ohima linakuja kuishia Tanga, ndio linaingia baharini linakwenda huko linakokwenda. Kwa hiyo umeona kitu cha ziada hicho? Kuna mradi wa bomba la mafuta. Lakini baada ya kuona serikali imeona kuna bomba la mafuta, Imeona tena ifungue barabara hii ya Pangani kupitia Saadani ili kurahisisha sasa miundombinu ili huu mji uwe mkue, si ndio? Sasa sisi tuna bandari Tanga, tuna bomba la mafuta Tanga, lakini tuna vivutio vingi Tanga. Tuna waterfalls, kuna nini, wazungu ndo wataendelea kuja wa kutoka dunia nzima kwa sababu ya bomba la mafuta, lakini watakuja kwa ajili ya bandari, lakini watakuja kwa ajili ya vile vivutio vya asili ambavyo tunavyo Tanga. Bado Dar es Salaam wanatukuta. Tanga ni kubwa kuliko Dar es Salaam, na tutakaowapokea ni sisi wanawake tuliomo humu ndani. Usijipike kitumbua ukaona wewe ni mpika kitumbua. Hebu iangalie bakery iko mahali fulani hivi, ukiwa na kiwanda chako kinapika kila kitu kwenye viwanda. Tanga oi! Yaani usijiangalie kwa udogo, angalia biashara yako kwa ukubwa zaidi. Mnanielewa wanawake wenzangu? Kwa hiyo ukiplani kitu usikiplani kama unaplani kwa ajili ya watu wa barabara 16, hapana. Plani kama vile dunia inahamia Tanga. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mfanyabiashara wa kimataifa. Utashangaa hayumo humu. Kuna yule mdada anauza mafuta ya nazi Zubeda. Unajua kuna rafiki zangu Tabora kule walikuwa wanaagiza mafuta ya nazi ya Zubeda, wanayapeleka Dubai na Omani. Sasa nimekuja Tanga nakuja kumuona Zubeda mwenyewe. Nesa ninataka nikae naye nimwambie wewe Zubeda, unajua lakini kama mafuta yako yanaenda Omani. Kwa hiyo ujiongeze sasa kibiashara, ukue na wengine ambao mko hapa. Kwa ukitengeneza kitu bora unatafutwa popote pale ulipo. Huu ni mkono wa Mungu. Latifa ametumwa na Mungu kumleta Tanga, akazaliwa Tanga ili aje wanyanyue wanawake wa Tanga. Nilikuwa nikiangalia pale natamani, yani natamani mpaka nywele zinasisimka. Nasema yani ni kitu kikubwa, na nikiwa na idea yoyote Latifa nitakupa ili tufanye. Mimi sasa hivi ni mwanashakuwa mdigo, sio nitakuwa mdigo. Nimeshakuwa mdigo, lakini nia ni kwamba natamani nikitoka Tanga na mimi niwe nimeacha alama Tanga kwa wanawake wenzangu. Mwisho ni wasihi wanawake wenzangu mliopo humu ndani, malezi. Malezi, malezi, malezi. Tulalee, tuwalee watoto wetu kadri sisi Mwenyezi Mungu, yani wazazi wetu walivyotulea. Na ndio maana leo tuko hivi. Yaani mama yangu mimi angenilea kwa kunipenda sana, leo nisingekuwa hapa. Mama yangu nilikuwa nafikia mahali nasema huyu mama mimi anipendi. Lakini sisi tunawapenda sana watoto. Tanga hii na Dar es Salaam hazina tofauti ki-culture, utamaduni. Sisi ilikuwa ukipata mimba, hiyo mimba ni ya ukoo wako, na ukoo wako wote umeutia laana. Kweli si kweli? Yaani mtoto wa mzee Jongo katuletea mtoto haramu. Au nyinyi mlikuwa mnasemaje? Lakini sasa hivi watoto wanatuletea mimba nyumbani, utafikiria vile sijui nini. Sisi ilikuwa mtoto, sisi tumechezwa ngoma Wazaramu, tunachezwa unyago. Sasa ile siku ya ngoma ile mpaka umalize ile form 4 yako au umemaliza ile la saba yako umeshindwa kuelewa. Kwa hiyo mama anasema chezeni na nguo vueni ya kupata mimba mwanangu shuleni. Yaani unaona fahari mwanao kutopata mimba. Lakini wazazi wa sasa hivi mimba za mashuleni mnazichukulia kawaida. Mama unatongozesha mtoto wako. Tunatengeneza kizazi cha aina gani? Mama unamwacha mtoto anatoka, hapo hata wewe mwenyewe huwezi kutoka namna hiyo. Na wala humuulizi. Tunakipeleka wapi kizazi chetu wanawake wenzangu? Umeona eh? Hapo ni kazi. Na anakwambia hasa ukimfunga jela huyu miaka 30 hatahudumiwa na nani? Na ndio mpuuzi wote kafungwa kutilia mtoto wako mimba, unaanza kusema akifungwa jela atahudumiwa na nani? Kama angekuwa anamtaka kweli singesubiri amalize shule ya muoe. Wanawake wenzangu, tubadilike. Tuwache hizi tabia za kuachia watoto. Turudi tuwalee watoto sisi tulivyolelewa. Tanga Mwaka mwezi uliopita tumeongoza kwenye ukusanyaji wa mapato. Kama tumeongoza kwenye ukusanyaji wa mapato, ina maana nyie wote mmechangia kwa namna moja ama nyingine. Lakini kubwa zaidi, anayeongoza hiyo TRA ni mwanamke. Kwa hiyo mmeona wanawake, mimi sitaki kujisema, lakini pia tunao wanawake kwenye idara nyingi za serikali, mkurugenzi mwanamke, rasi mwanamke, wanawake. Kwa hiyo hii fursa msiache kuitumia wanawake wenzangu, tusiache kuitumia. Na mimi Mzaramo napenda sherehe, mkiniita kama hivi, na mimi siku nyingine uniambie mapema nipake uwanja wako. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Bishe Tanga rasmi, ukiwa wewe ni mtu wa Tanga. Meza kuu naomba mje huku. DJ, maono yalipitia kwake kufika kwangu. Kutoka pale tukammilikisha, tukasema Dr. Asha tunammilikisha na tunamhamishia Tanga, na tukamshawishi atafute kiwanja, tukakipata. Baada ya kupata kiwanja kile, sisi tukajaribu kutafutana, kila mtu ampe mfuko wa simenti, ili mradi tu asiache kurudi Tanga. Hali kadhalika Sofia, mimi niseme Tanga umefika, unaondoka unaenda wapi? Kuondoka Majaliwa ndo haya.
Ona eh? Kwanza Dar es Salaam kwenyewe kumejaa muruku eka eka.
Kwa hiyo kuanzia leo jamani, wanawake wenzangu, Safia Jongo, kama akikosa kiwanja basi kwenye vyumba huko kwenye nyumba zetu tusiache kumpa. Yupo ni mtumishi wa serikali, majaliwa yake hatuyajui, lakini tunamuomba Mungu aendelee kuwa na sisi. Lakini kwa uwepo wake leo huu, huyu ni mwanatanga, tutampatia kama ni bara 5 bara 6 hapo Mwakizaro, popote pale atakaa. Kwa hiyo kuanzia leo, Vimba, wewe ni mwanatanga. DJ acheze tuone.
Sasa unaona vitu kama hivyo unavyonini
Tanga. Tanga raha jamaa. Simameni kina mama, mkaribisheni mgeni. Ukarimu ndio jadi yetu, ama sivyo? Basi tunahesabiwa, kila atakayehesabiwa Tanga, sisi ni Watanga.
Ni kweli kabisa.
Huwa hatukopeshi, huwa tunauza jumla. Sasa kwa utamaduni wetu, hili ni kawa
Mfunikie baba.
chakula. Kwanza umeniambia ni Mzaramo, najua mengi unayo. Na vile umechezwa hapa hapana sana.
Hapa keke maneno.
Hapo utaweka yale yaliyojaa moyoni. Huu ni mswala. Una vitu vingi, una mambo mengi, una kazi nyingi. Tunachomuomba Mungu akakusimamie, ulitekeleze, ulijaze, lakini zaidi Utanga uenee. Na tunakuwa na pati kujipongeza, kumwagilia moyo muhimu. Tukishafanya Tanga Women Gala, tukishauza, tukishapata, kujipongeza kumo, ile afya ya akili tunaitibu. Kwa hiyo kitenge chetu, sare yetu ni hii. Oya! 2022 msimu wa 5, Tanga ya fursa. Mwaka jana ilitaradadi. Kwa hiyo fursa zimeongezeka. Kwa hiyo kitenge chetu cha kwanza hiki, Safia Jongo, kwa hisani yako tafadhali, tutakapokuja kwenye party tutakatuone umedamshi, umependeza. Shepu mashallah, Mungu kakujalia. Kwa hiyo tuna imani na huwa tunakuaga na zawadi aliyependeza. Kwa hiyo enda kajichallenge tu. Inshallah. Kwa hiyo karibu sana utusaidie kutuzindulia msimu wetu wa 5. Tuone, tukajitafute, lakini ni Tanga kwa ukubwa. Tanga kama Tanga, sio nusu nusu, robo robo. Tunayo mifono. Watu waloko Tanga bado tunayo nafasi, tutakuja kuambiana. Lakini Tanga ina fursa, Tanga ina ukubwa, Tanga ina mambo mengi. Ukizubaa usije ukasema hatujakwambia.